Changamoto kubwa sana kwa mfano ya UTI ni kwa sababu ya vijimelea kwenye vyoo tunavyovitumia, lakini kuna dawa maalum amebuni inaua, lakini pia inaua fangasi kwenye miguu, kwenye maeneo mbalimbali ya mwili, na dawa nyingine nyingi ambazo anabuni. Lakini tuna mhitimu wetu hapa pia wa chuo cha VETA Dar es Salaam pia ambaye amebuni kifaa cha kufundishia mfumo wa sayari na mambo ya atom mashuleni. Huu ubunifu umeanza muda mrefu, lakini bahati nzuri sana mwaka huu umepata ithibati ya taasisi ya elimu, ambapo maana ya kupata ithibati ni kwamba sasa hivi unaruhusiwa sasa huu ubunifu kuanza kutumika mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, kufundishia wanafunzi masomo ya jiografia na masomo ya kemia. Na mbunifu wetu anaweza akatoa maelezo zaidi. Kwa naomba ni wakaribishe watu wote wanaotembelea maonesho haya kufika banda la VETA na kuona bunifu mbalimbali, kutoa elimu na kuhamasisha wananchi hususan vijana kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Hapa tunapoonesha ubunifu huu una stadi, naweza ni kwa aone asione mafunzo ya ufundi stadi kama kitu tu ambacho kitaishia kukupatia ujuzi, lakini kitakujenga kiubunifu pia. Lengo la kwanza. Lengo la pili, maonesho haya, kongamano na maonesho haya yameandaliwa na COSTECH. COSTECH ni mdau wetu mkubwa, amekuwa akifadhili ubunifu mbalimbali wa wanafunzi, walimu, wahitimu wa VETA. Kwa hiyo ya lengo la pili ni kuonesha matokeo ya ushirikiano wetu na COSTECH, matokeo ya ubunifu wa walimu na wanafunzi wetu, na kutangaza hizo bunifu sasa, kuonesha kwamba, kuionesha jamii kwamba kumbe kuna vitu mbalimbali, kuna ubunifu.
Kongamano na maonyesho haya yanayofanyika hapa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere, tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumezibuni. Lengo hasa ni kuweza kupunguza au kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba jamii. Na moja ya bunifu ambayo tumeitengeneza au tumeibuni ni mafuta haya ya kuweza kupunguza au kuondoa kabisa changamoto ya malaria hapa nchini kwa kuweza kuua mbu. Na dawa hii ni natural kwa maana kwamba hatujaweka kemikali yoyote ambayo inaweza kuathiri ngozi au mazingira kwa ujumla. Na malighafi ambazo zimetumika kutengenezea hii bidhaa ni zinapatikana hapa hapa nchini na kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunabuni kulingana na mazingira tuliokuwepo, lakini vile kuhakikisha mazingira ambayo tupo yanabaki kuwa salama. Tuna changamoto kubwa ya magonjwa ya malaria. Tuna wanafunzi wanasoma shule za private, shule za serikali ambao kwa mabweni. Kwa hiyo wanapokuwa kwa muda wa prep kuna mbu. Mazingira ya Dar es Salaam kuna mbu wengi. Kwa hiyo kupitia dawa hii inaweza kuondoa ile changamoto kabisa ya wale mbu. Na ni inakuwa kwenye muonekano huu wa mafuta kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo mtu anapaka ile anapaka kwenye kwa hii itamsaidia kukinga kung'atwa na mbu, lakini vile kumzuia asipate maambukizi ya malaria. Lakini vile kupitia fani ya maabara tumetengeneza dawa nyingine ambayo tulengo kwa ajili ya kuweza kupunguza maambukizi ya UTI kwa jamii kwa ujumla, hasa wanawake, kwa sababu nimekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo tutengeneza hivyo kwa kuweza kupunguza hiyo changamoto, lakini vile vile kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inabaki kuwa salama muda wote. Kwa hiyo tukatengeneza kwa ajili ya kuweza kupunguza hiyo changamoto, na inatumia kwenye kuspray. Tuna spray sehemu ya choo cha kukalia au choo cha shimo ili kuweza kuua wale bakteria.
Mimi naitwa Ernest Daniel Maranya ambaye mbunifu, lakini pia ni mhitimu ambaye nimesoma VETA na mafunzo katika fani ya welding and fabrication. Baada ya kupata mafunzo na kuhitimu, inanisaidia katika kuendeleza shughuli zangu za ubunifu, na hii ni sehemu ya ubunifu ambao nimefanya. Huu ubunifu unahusu kifaa cha kufundishia mfumo wa jua na sayansi ya anga za juu, ambapo lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kujifunza namna ulimwengu wa anga unaofanya kazi. Kwa mfano, hii iliyopo katikati inawakilisha jua, afya zinazunguka jua zinawakilisha sayari, namna zinavyozunguka jua katika kusaidia mwanafunzi anapojifunza kuhusu tabia mbalimbali za sayari na jua, uhusiano kati ya jua na sayari.
Anaweza kushuhudia kwa vitendo na akagusa hizi sayari. Kwa mfano, anaweza kama hii hapa hii, ukampa mwanafunzi akaigusa, lakini ukitaka kumuonyesha tabia mbalimbali za kuhusu namna sayari inavyoishi katika mwili wake kama hivi, mwanafunzi anaweza kuona sayari jinsi inavyojizungusha katika muhimili. Lakini hii sayari ukichukua, nikiweka hapa mfano, inatengeneza tabia sayari kulizunguka jua. Na hiki kifaa ni teknolojia ambayo imeasisiwa hapa Tanzania, na kwamba hii ni teknolojia mpya ipo kote duniani. Na bahati nzuri ni kwamba kwa kushirikiana na serikali kupitia taasisi za serikali, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na mamlaka ya VETA, tumeweza kufanya maboresho ya teknolojia. Hatimaye serikali ikaona kwamba inafaa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi. Hivyo serikali imeidhinisha kama mtaala wa shule za msingi na sekondari. Huu ni mtaala wa shule za msingi na huu hapo ni mtaala wa shule za. Huu mtaala umeidhinishwa mwaka jana mwezi wa 12 kuhusu mfumo wa jua na maumbile yote ya anga. Sasa nilipoanza kujifunza sayansi ya anga, kuna vitu ambavyo nilikuwa siafikia ni jinsi sayansi ya shule za msingi na shule sekondari baadaye wanavyoelezea ni kula kwa hakuna utoshelevu. Kwa nikabaini kwamba kuna mapungufu fulani ambayo kwamba namna mitaala inavyoelezea kuhusu elimu ya anga sivyo. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti na kuhusisha mawazo binafsi ambaye niwezesha kuweza kugundua hii kitu. Sasa lengo la kwanza kabisa ilikuwa ni kwamba ni kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kwamba wapate maarifa sahihi kujifunza kuhusu ulimwengu wa anga na maumbile mbalimbali au tabia mbalimbali zinazohusiana na masuala ya anga. Lakini lengo la pili, mimi baada ya kufanya uvumbuzi, shabaha kuu ya uvumbuzi kufanyika ni kusaidia jamii. Pamoja na kusaidia jamii, mimi pia ni sehemu ya jamii. Mimi pia nahitaji kunufaika na hii kitu, lakini mpaka sasa hivi sijapata manufaa yoyote ambayo nimekusudia. Kwa hiyo, kwa sababu kuu inayosababisha nisipate hayo manufaa ni kwamba sina uwezo wa kiuchumi wa kuizalisha teknolojia kiwandani. Kwa hiyo nilikuwa naomba taasisi, wadau, watu binafsi ambao wanaweza kuwekeza pesa katika hii teknolojia, tufanye ubia wa pamoja ili hii teknolojia iweze kuzalishwa, kwa sababu uhitaji wake ni mkubwa, ni duniani kote, sio hapa nchini tu.